Kila mara nakukumbusha kuhusu kusubscribe na kulike kuhusu video zetu, lakini pia kucomment, kwa sababu na imani kile unachokipata hapa huwezi kipata sehemu nyingine. Basi leo tunakuletea dawa hii ambayo hebu watumie waliooa tu au wenye uhakika wa tendo la ndoa. Ni dawa gani basi? Bado tupo katika kusaidiana kuelekezana dawa mbalimbali za asili ambazo zina nguvu kubwa katika kusaidia kutibu matatizo ya nguvu za kiume, kama nilivyokufafanulia katika mada nyingi nilizokuletea kupitia YouTube channel yetu. Sasa tatizo hili ambalo limekuwa ni sugu sana na limewaathiri wanaume wengi ni tatizo la nguvu za kiume. Sasa namba moja kabisa, chukua mizizi ya mchongoma mweusi upate na pweza mkavu, uchemshe pamoja. Kunywa mchuzi wa kutosha na pweza huyo, fanya siku tatu kwa saba kutwa mara tatu. Ukikosa mkavu hata mbichi unafaa. Lakini mbili, mzizi wa mpopoo unakata vipande 7, uwe mbichi, upate na tangawizi na pweza mbichi, upike pamoja. Utakunywa mchuzi kutwa mara mbili kwa siku 7. Tatu, upatikane mzizi wa mchakuzi, upikwe na pweza mgonjwa apewe anywe siku 3 mpaka 7 kutwa mara tatu. Lakini nne, yule asiyefika kileleni kabisa achukue mzizi wa mfungua jini na mzizi wa mhogopira, chemsha pamoja, kunywa mara mbili kwa siku 5. Tano, kwa wale wasioweza kusimamisha kabisa uume, chukua mzizi wa mkwaju, chemsha, kunywa kikombe mara moja au mara mbili kwa siku 7, uone matokeo yake. Lakini sita, chukua mzizi wa mwinamia kuzimu, chemsha, kunywa kikombe kimoja kutwa mara mbili kwa siku 5. Saba, chukua mzizi wa mkalanga, kula kipande kimoja uwezavyo kila siku. Dawa hizi zitamaliza matatizo yako ya nguvu za kiume na utakuwa na uwezo na hamu pia ya kufanya tendo la ndoa kwa kiasi kikubwa. Tahadhari, usitumie dawa hizi kwa majaribio, zitakusababishia matatizo. Uwe na uhakika ukishatumia kipozeo kipatikane. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu tunaendelea kukupa kile ambacho wewe unastahili kukipata.